Hewani ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, kwema?
Ya, kwema kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda kabisa ya.
Umependeza.
Ya, kawaida yangu sababu mwenyewe ni mtamaduni nini.
Nani kudesign hivi leo?
Ya, designer ni mimi mwenyewe tu, ambapo vitu kawaida tu ni udongo ambao wanakulaga wale wanawake wajawazito. Mimi nimeamua kujipaka mwilini.
Kwa nini wajawazito lakini kwani wengine hawali udongo?
Ya, yani hata kama wakawa wanakula sio kivile, ambapo yani kwa wenyewe special kabisa wajawazito ndio wanakuwa wanakula sana udongo huu.
Sio kujengea ule.
Ya. Sio kujengea, huu ni wakula tu. Tena unaona wanakwambia wanautoaga Kigoma huko sijui nini. Usiona udongo wenyewe unaona umefanana vumbi la mkongo.
Wewe umetoa wapi?
Huu unafanya yani unapatikana magengeni. Magengeni unapouza dagaa, manyanya manyanya nini, mabilinganya, manyanya chungu, na huu udongo unapatikana.
Sasa wewe umenunua udongo vile vidude vingapi? Maana naonaga kama ni vidogodogo hivi vinawekwa. Wewe umenunua vingapi hivi?
Ya, nimenunua kama vitano hivi. Sababu ule udongo wenyewe yani una asili kama ya sabuni hivi. Unaweza kuona kidongo kidogo tu kiweka maji. Yani inakuwa na rangi, inakuwa na povu.
Unazagaa sehemu kubwa.
Ya.
Sawa, nataka nisome hili bango lako kile ambacho umekiandika. Tusomee wewe mwenyewe unakumbuka ulichokiandika. Kama utakuwa ukumbuki vizuri, ulishusha uweze kusoma watu waone kile ambacho umeandika kwenye bango lako.
Ya. Ya. Ya, naweza nikasema mimi nakumbuka sababu hapa nimeandika kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzisii timu zake zote mbili, Simba na Yanga, zifanye vizuri, ambapo anaamini zitakapofanya vizuri hizo timu zinakuwa zinaitangaza Tanzania, na rais kama rais lazima afarijike sababu ni timu zake. Kwa hiyo kawaambie tu wafanye, yani wacheze mpira, atatoa zawadi kwa kila goli moja, atawapa milioni 5. Kwa hiyo kama yani ni kama ahadi ambayo rais kazungumza na mimi yani natembea nao, yani huu msemo ambao rais kazungumza. Ya.
Ukamalizia kazi iendelee.
Kazi iendelee ya.
Sawa, kwenye hapa kazi iendelee, tuna kazi ya hapo hapo.
Ya.
Simba anakwenda kukutana na Raja Casablanca, na ndio maana umekuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Ya.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba, lakini pia wewe ni mwanamichezo, Raja Casablanca unaifahamu.
Ndio. Ya. Ya.
Niambie mtazamo wako ukoje kwenye huu mchezo wa leo?
Ya mpira bwana, asikwambie mtu. Mimi sijaja na matokeo mfukoni. Naweza nikasema kilichokuwepo upande wetu kwa mashabiki wazalendo, mashabiki damu wa Simba, ni kuendelea kumuomba Mungu na kuendelea kuwatia moyo wachezaji wetu watakapoingia uwanjani, wacheze mpira, wasichukulie tu ile kwa kuwa tuko nyumbani. Yani tutoe ile misemo kuzoea kwamba kwa Mkapa hawatoki, tusinukunukuu yale mazoea siku zote. Kwa kikubwa waingie wawe attention muda wote, masaa yote mpaka mpira unaisha. Kwa mimi kama mimi nachopenda kuwasihi wachezaji wenzangu wa Simba, wachezaji wangu wa Simba, mimi nikiwa kama mshabiki nawatakia kila laheri, wacheze mpira, wawe makini muda wote ili tupate matokeo mazuri.
Mbona unapita mbali, njoo. Tanzania wani wewe nani leo unatamani umuone kwenye kikosi asikosekane pale cha Simba?
Ya pale kwenye Simba ambapo mimi natamani ni yani asikosekane kwanza pale tunaanza na namba 1. Kama wajina wangu hivi Tanzania wani, yule mtoto Morogoro yule Aish Manula kwenye upande wa goli. Alafu vile vile kuna mtu pale kuitwa Onyango, kichwa kigumu, yule asikose yule mtu yule. Na kuna mtu mwingine Shomari Kapombe, na utambua umuhimu wake. Mtu mwingine Sakho, watu yani hao watu wote hao niliokutajia, na mwingine mbwa mwitu namuitaga Chama, Chama mbwa mwitu.
Nani huyo? Kwa nini mbwa mwitu?
Mbwa mwitu kwa maana kwamba yani ana miondoko yake ile fulani ile ambayo yani uwezi jua, ujue mbwa mwitu ana asili fulani hivi, unaweza ukashtukia yuko mguuni kwako, ndo sawa na Chama. Kwa hiyo Chama unaweza ukawa unacheza naye uwanjani hivi, baadaye goli likishatokea ndo unajua kuja kumbe madhara ya Chama ndo amesababisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye mbaya sana, namtegemea pia vile vile. Ya.
Sawa, umemaliza hivyo unasema kwamba na kaka kaongezea nakwambia mtumbadi. Kila la heri bwana.
Ya, poa bana.
Kwa nini mtumbadi Chama?
Chama anajua mpira. Unajua kwamba anapozungumzia Chama kwa Tanzania hii, yani Chama mpira anaujua. Yani anaujua mpira, anatumia akili sana kuliko nguvu yani. Chama anaujua mpira.
Rafiki usiondoke bana, njoo.
Anaujua mpira Chama. Ndio maana watu wote tunatembea na majipu yako hapa tunavimba sababu unajua ndani kuna mwamba wa Lusaka.
Kwamba mnatembea yani na majipu ya hapa, mnajua kwamba sasa leo utapigwa mwingi hapa.
Na leo hapo Waarabu hao wanapotea.
Raja anapotea.
Wanapotea. Anapotea goli mbili hapo.
Ana goli zake 5 na anaongoza katika nani kundi ile, kundi C anaongoza yeye.
Kama kapo kuongoza sikashinda kwake. Mcheza kwao utunzwa, asili tupo nyumbani.
Magoli mengi kashinda 5.
Sawa, lakini mwisho wa siku pointi ndio inamata kwanza. Hizo magoli baadaye. Kama Mwarabu wa Misri, sababu tunavyojua Mwarabu wenyewe Mwarabu sasa Misri, kama Misri Al Ahly alikufa hapa Raja nani bwana? Raja anapewa mbili anaondoka.
Sakho kaeka muonekano mpya, bleach fulani hivi inang'aa sana.
Ni leo Sakho, yani leo ipo kivingine. Yani leo inawezekana wewe akapata akafunga ile goli ambalo lilimpa kiatu.
Goli bora la kafu. Katoka tena kwa Sakho leo hii.
Ikatoka tena kwa Sakho.
Kwa nini unaamini hivyo?
Naamini kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, mchezaji anajituma. Kwa hiyo yani tuna imani naye. Yani ni short kwamba Simba wachezaji wetu wote tunawaamini yani. Wapo vizuri.
Sawa, kila la heri, tusubiri dakika 90.
Haina shida.
Rafiki, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Naona umebeba bidhaa zako hapa. Bila shaka biashara hiyo imefanyika sana eh?
Haijafanyika sana lakini
Kwa nini bwana, wana Simba wote, mashabiki wote na wadau wote waliokuja hapa?
imefanyika fanyika tu kidogo.
Imefanyika fanyika kidogo. Sawa, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Wa Simba.
Wa Simba, safi kabisa. Unajua kama Simba leo anacheza? Anacheza na nani?
Yaani unajua nacheza na Waarabu.
Anacheza na nani?
Na Waarabu.
Na Waarabu. Timu yao inaitwaje hiyo? Timu yao hiyo Waarabu wanaitwaje timu yao?
Najua tunaitwa
Timu yao hujui inaitwa Raja Casablanca.
Raja.
Sasa kwa namna ambavyo kwanza mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamjua na unampenda sana?
Yaani nampenda Sakho na Chama na Moses.
Sakho, Chama na Moses Phiri. Kwa nini hao watatu wakati Simba ina wachezaji wengi bana?
Hata wengine pia nawapenda sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Joseph Laiza.
Joseph?
Laiza.
Joseph Liza. Liza ana miela, wewe unayo?
Nayo nitapata.
Sawa, utapata inshallah. Niambie kuhusiana na huu mchezo, natamani leo kuona nini kwenye mchezo huu?
Yaani natamani leo tushinde mabao 5.
Matano. Matano mengi. Kwenye hayo matano, yani mchezaji gani unatamani na yeye katika hayo matano na yeye awe mfungaji mmoja wapo?
Sakho, Chama na Moses.
Au pia wafunge hayo matano. Basi sawa. Joseph Laiza akasema kwamba yeye anawakubali Sakho, Chama, lakini pia na Moses Phiri, na anaamini kwamba siku ya leo hapa katika huu mtanange Simba dhidi ya Raja Casablanca, basi magoli matano yapo, na kwenye hayo matano matatu basi wafunge Sakho, Chama, Moses Phiri. Kila la heri na biashara njema. Sasa una zawadi yangu hapo kanipa? Au zawadi haiombwi?
Zawadi haiombwi lakini nitakupa tu.
Haiombwi. Lakini utanipa. Haya, kaniambia rafiki yangu Joseph kaniambia zawadi. Sasa mbona unaondoka na umeniambia unanipa zawadi?
Nitakupa tu. Nitakupa tu.
Utanipa tu siku nyingine, sio leo. Kwa nini sio leo? Alafu unanong'oneza, kwa nini sasa hutaki watu wasikie?
Nitakupa. Hapana.
Waambie lini utanipa.
Nitakupa kesho kutwa.
Joseph Laiza akasema atanipa kesho kutwa. Basi sawa, haina mbaya rafiki yangu. Sawa. Rafiki yangu Joseph Laiza anakuambia kwamba leo hapa magoli matano kwa Simba yapo. Yote kwa yote tutizame mchezo wa kundi C. Huu utakuwa ni mchezo wa pili katika kundi C Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Wote wameshacheza mchezo mmoja mmoja. Huku kwa upande wa Raja Casablanca, yeye kundi C anaongoza akiwa alimfunga Vipers kutoka Uganda magoli 5-0. Lakini katika upande wa Simba Sports Club ambaye leo atakuwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa, alipoteza kule Guinea dhidi ya Horoya kwa goli 1-0. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's. Wanapatikana Tabata St Mary's. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Nyawani ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, kwema?
Ya, kwema kabisa.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanaenda kabisa ya.
Umependeza.
Ya, kawaida yangu sababu mwenyewe ni mtamaduni nini?
Nataka kudesign ya hivi leo.
Ya, designer ni mimi mwenyewe tu, ambapo vitu kawaida tu ni udongo ambao wanakulaga wale wanawake wajawazito. Mimi nimeamua kujipaka mwilini.
Kwa nini wajawazito lakini kwani wengine hawali udongo?
Ya, yani hata kama wakawa wanakula sio kivile, ambapo yani kwa wenyewe special kabisa wajawazito ndio wanakuwa wanakula sana udongo huu.
Sio kujengea ule.
Ya. Sio kujengea, huu ni wakula tu. Tena unaona wanakwambia wanautoaga Kigoma huko sijui nini. Usiona udongo wenyewe unaona umefanana vumbi la mkongo.
Wewe umetoa wapi?
Huu unafanya yani unapatikana magengeni. Magengeni unapouza dagaa, manyanya manyanya nini, mabilinganya, manyanya chungu, na huu udongo unapatikana.
Sasa wewe umenunua udongo vile vidude vingapi? Maana naonaga kama ni vidogodogo hivi vinawekwa. Wewe umenunua vingapi hivi?
Ya, nimenunua kama vitano hivi. Sababu ule udongo wenyewe yani una asili kama ya sabuni hivi, unaweza kuona kidongo kidogo tu kiweka maji. Yani inakuwa na rangi, inakuwa na povu.
Unazagaa sehemu kubwa.
Ya.
Sawa, nataka nisome hili bango lako kile ambacho umekiandika. Tusomee wewe mwenyewe unakumbuka ulichokiandika. Kama utakuwa ukumbuki vizuri, ulishusha uweze kusoma watu waone kile ambacho umeandika kwenye bango lako.
Ya. Ya. Ya, naweza nikasema mimi nakumbuka sababu hapa nimeandika kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzisii timu zake zote mbili Simba na Yanga zifanye vizuri, ambapo Anaamini zitakapofanya vizuri hizo timu zinakuwa zinaitangaza Tanzania, na rais kama rais lazima afarijike sababu ni timu zake. Kwa hiyo kawaambie tu wafanye, yani wacheze mpira, atatoa zawadi kwa kila goli moja, atawapa milioni 5. Kwa hii kama yani ni kama ahadi ambayo rais kazungumza, na mimi yani natembea nao, yani huu msemo ambao rais kazungumza.
Ukamalizia kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Kwenye hapa kazi iendelee, tuna kazi ya hapo hapo. Simba anakwenda kukutana na Raja Casablanca, na ndio maana umekuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa namna ambavyo unaiona Simba, lakini pia wewe ni mwanamichezo, Raja Casablanca unaifahamu.
Ndio.
Niambie mtazamo wako ukoje kwenye huu mchezo wa leo?
Ya mpira bwana, asikwambie mtu, mimi sijaja na matokeo mfukoni. Naweza nikasema kilichokuwepo upande wetu kwa mashabiki wazalendo, mashabiki damu wa Simba, ni kuendelea kumuomba Mungu na kuendelea kuwatia moyo wachezaji wetu watakapoingia uwanjani, wacheze mpira, wasichukulie tu ile kwa kuwa tuko nyumbani. Yani tutoe ile misemo kuzoea kwamba kwa Mkapa hawatoki, tusinukunukuu yale mazoea siku zote. Kwa kikubwa waingie wawe attention muda wote, masaa yote mpaka mpira unaisha. Kwa mimi kama mimi nachopenda kwa si wachezaji wenzangu wa Simba, wachezaji wangu wa Simba, mimi nikiwa kama mshabiki nawatakia kila laheri, wacheze mpira, wawe makini muda wote ili tupate matokeo mazuri.
Mbona unapita mbali, njoo. Tanzania wani, wewe nani leo unatamani umuone kwenye kikosi asikosekane pale cha Simba?
Ya pale kwenye Simba ambapo mimi natamani ni yani asikosekane kwanza pale tunaanza na namba 1. Kama wajina wangu hivi Tanzania wani, yule mtoto Morogoro yule Aishi Manula kwenye upande wa goli. Alafu vile vile kuna mtu pale kuitwa Onyango, kichwa kigumu, yule asikose yule mtu yule. Na kuna mtu mwingine Shomari Kapombe, na utambua umuhimu wake. Mtu mwingine Sakho, watu yani hao watu wote hao niliokutajia, na mwingine mbwa mwitu namuitaga Chama mbwa mwitu, kwa maana kwamba yani ana miondoko yake ile fulani ile ambayo yani uwezi jua mbwa mwitu ana asili fulani hivi, unaweza ukashtukia yuko mguuni kwako, ndo sawa na Chama.
Nani huyo? Kwa nini mbwa mwitu?
Kwa hiyo Chama unaweza ukawa unacheza naye uwanjani hivi, baadaye goli likishatokea ndo unajua kuja kumbe madhara ya Chama ndo amesababisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye mbaya sana, namtegemea pia vile vile.
Sawa, umemaliza hivyo unasema kwamba na kaka kaongezea nakwambia mtumbadi. Kila la heri bwana. Kwa nini mtumbadi Chama?
Chama anajua mpira. Unajua kwamba anapozungumzia Chama kwa Tanzania hii, yani Chama mpira anaujua. Yani anaujua mpira, anatumia akili sana kuliko nguvu yani. Chama anaujua mpira.
Rafiki usiondoke bana, njoo.
Anaujua mpira Chama. Ndio maana watu wote tunatembea na majipu yako hapa tunavimba sababu unajua ndani kuna mwamba wa Lusaka.
Kwamba mnatembea yani na majipu ya hapa, mnajua kwamba sasa leo utapigwa mwingi hapa.
Na leo hapa Waarabu hao wanapotea.
Raja anapotea.
Wanapotea. Anapotea goli mbili hapo.
Ana goli zake 5 na anaongoza katika nani kundi ile, kundi C anaongoza yeye.
Kama kapo kuongoza sikashinda kwake. Mcheza kwao utunzwa, asili tupo nyumbani.
Magoli mengi kashinda 5.
Sawa, lakini mwisho wa siku pointi ndio inamata kwanza. Hizo magoli baadaye. Kama Mwarabu wa Misri, sababu tunavyojua Mwarabu wenyewe Mwarabu sasa Misri, kama Misri Al Ahly alikufa hapa Raja nani bwana? Raja anapewa mbili anaondoka.
Sakho kaeka muonekano mpya, bleach fulani hivi inang'aa sana.
Ni leo Sakho, yani leo ipo kivingine. Yani leo inawezekana wewe akapata akafunga ile goli ambalo lilimpa kiatu.
Goli bora la kafu katoka tena kwa Sakho leo hii.
Ikatoka tena kwa Sakho.
Kwa nini unaamini hivyo?
Naamini kwa sababu ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri, mchezaji anajituma. Kwa hiyo yani tuna imani, yani ni shoti kwamba Simba wachezaji wetu wote tunawaamini yani. Wapo vizuri.
Sawa, kila la heri, tusubiri dakika 90.
Haina shida.
Rafiki, mambo vipi?
Poa.
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Naona umebeba bidhaa zako hapa. Bila shaka biashara hiyo imefanyika sana eh?
Haijafanyika sana lakini
Kwa nini bwana, wana Simba wote, mashabiki wote na wadau wote waliokuja hapa?
imefanyika fanyika tu kidogo.
Imefanyika fanyika kidogo. Sawa, wewe ni shabiki wa timu gani kwanza?
Wa Simba.
Wa Simba, safi kabisa. Unajua kama Simba leo anacheza? Anacheza na nani?
Yaani unajua nacheza na Waarabu.
Anacheza na nani?
Na Waarabu.
Na Waarabu. Timu yao inaitwaje hiyo? Timu yao hiyo Waarabu wanaitwaje timu yao?
Najua tunaitwa
Timu yao hijui inaitwa Raja Casablanca.
Raja.
Sasa kwa namna ambavyo kwanza mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamjua na unampenda sana?
Yaani nampenda Sakho na Chama na Moses.
Sakho, Chama na Moses Phiri. Kwa nini hao watatu wakati Simba ina wachezaji wengi bana?
Hata wengine pia nawapenda sana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph.
Joseph.
Joseph Laizer.
Joseph?
Laizer.
Joseph Laizer. Laizer ana miela, wewe unayo?
Nayo nitapata.
Sawa, utapata inshallah. Niambie kuhusiana na huu mchezo, unatamani leo kuona nini kwenye mchezo huu?
Yaani natamani leo tushinde mabao 5.
5. Matano mengi. Kwenye hayo matano yani mchezaji gani unatamani na yeye katika hayo matano na yeye awe mfungaji mmoja wapo?
Sakho, Chama na Moses.
Au pia wafunge hao matano. Basi sawa. Joseph Laizer akasema kwamba yeye anawakubali Sakho, Chama, lakini pia na Moses Phiri, na anaamini kwamba siku ya leo hapa katika huu mtanange Simba dhidi ya Raja Casablanca, basi magoli matano yapo, na kwenye hayo matano matatu basi wafunge Sakho, Chama, Moses Phiri. Kila la heri na biashara njema. Sasa una zawadi yangu hapo kanipa? Au zawadi ya Yombwe?
Zawadi ya yombi lakini nitakupa tu.
Yombwe. Lakini utanipa. Haya, kaniambia rafiki yangu Joseph kaniambia zawadi. Sasa mbona unaondoka na umeniambia unanipa zawadi?
Nitakupa tu. Nitakupa tu.
Utanipa tu siku nyingine, sio leo. Kwa nini sio leo? Alafu unanong'oneza, kwa nini sasa hutaki watu wasikie?
Nitakupa. Hapana.
Waambie lini utanipa.
Nitakupa kesho kutwa.
Joseph Laizer akasema atanipa kesho kutwa. Basi sawa, haina mbaya rafiki yangu. Sawa. Rafiki yangu Joseph Laizer anakuambia kwamba leo hapa magoli matano kwa Simba yapo. Yote kwa yote tutizame mchezo wa kundi C. Huu utakuwa ni mchezo wa pili katika kundi C Ligi ya Mabingwa Afrika kati ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Wote wameshacheza mchezo mmoja mmoja. Huku kwa upande wa Raja Casablanca, yeye kundi C anaongoza akiwa alimfunga Vipers kutoka Uganda magoli 5-0. Lakini katika upande wa Simba Sports Club ambaye leo atakuwa mwenyeji katika dimba la Benjamin Mkapa, alipoteza kule Guinea dhidi ya Horoya kwa goli 1-0. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele, wanapatikana Tabata St Mary's, njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali pamoja na nguo za kiume. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote huko, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.